Miungu, kila kilichoandamana na hiyo miungu, kila kilichoandamana na hiyo miungu, tunaking'oa, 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 tunaking'oa.
Na hiyo miungu, kila kilichoandamana na hiyo miungu, kila kilichoandamana na hiyo miungu, tunaking'oa, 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 tunaking'oa.
Come out!
Kama
Kila kilichoandamana na hiyo miungu leo king'oke sasa kwa jina la Yesu Kristo.
kila kilichoandamana na hiyo miungu leo king'oke kwa jina la Yesu Kristo, king'oke kwa damu ya Yesu Kristo, king'oke kwa nguvu za Roho Mtakatifu, king'oke sasa kwa neno la Kristo.
King'oke sasa kwa damu ya Yesu Kristo. King'oke sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. King'oke sasa kwa neno la Kristo. Come out!
Come out! Come out!
Kwa nguvu ile ya Roho Mtakatifu
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunang'oa hao nyoka
tunang'oa hao nyoka wanaozaa watoto majoka kwenye matumbo ya uzazi,
wanaozaa watoto majoka kwenye matumbo ya uzazi,
eti kwa sababu tu ni miungu.
eti kwa sababu tu ni Mungu.
Leo tunavua miungu yote yote.
Leo tunavua miungu yote yote.
Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo atatawanyika.
Nitampiga mchungaji na kondoo atatawanyika.
Vivyo vivyo katika ulimwengu wa giza tutaipiga miungu na kila kilicho chini ya miungu teketea kwa jina la Yesu Kristo.
Hivyo hivyo katika ulimwengu wa giza tutaipiga miungu na kila kilicho chini ya miungu teketea kwa jina la Yesu Kristo.
Iwe ni makuhani wa hiyo miungu,
Iwe ni makuhani wa hiyo miungu,
iwe ni washirika wa hiyo miungu,
iwe ni washirika wa hiyo miungu,
iwe ni sadaka za hiyo miungu, iwe ni nguvu za hiyo miungu, naamuru leo, iwe ni madhabahu ya hiyo miungu, kwa jina la Yesu Kristo, bomoka, vunjika, ng'oka katika jina la Yesu Kristo.
iwe ni sadaka za hiyo miungu, iwe ni nguvu za hiyo miungu, na amuru leo, iwe ni mababu ya miungu, kwa jina la Yesu Kristo, bomoka, vunjika, ng'oka katika jina la Yesu Kristo.
Unajua mpaka kwenye mgongo wake huko, ile joka ambalo lilikuwa limezunguka chini ya tumbo na pia huko kwenye uti wa mgongo hapo, vyote vinang'olewa kwa wakati mmoja.
Yes. Vinang'olewa kwa wakati mmoja, hivyo vinang'olewa kwa jina la Yesu Kristo.
Hivyo hivyo, kwa jina la Yesu Kristo, vyote vinang'olewa, vyote vinang'olewa, vyote vinang'olewa, vyote vinang'olewa, vyote vinang'olewa.
Vyote vinang'olewa, vinang'olewa, vyote vinang'olewa, vyote vinang'olewa.
Come out!
Come out! Come out! Yes.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo, miungu yote ya kigeni kwenye kizazi, kwenye mfumo mzima wa kizazi, kwenye mwili mzima, kuzunguka kiuno, kwenye uti wa mgongo, maeneo yote ya ovarian tubes na fallopian tubes, katika jina la Yesu Kristo, kwenye uterus, maeneo yote, kwenye kitovu, maeneo yote, miungu ya kigeni imevuliwa katika jina la Yesu Kristo, kwenye nafsi, kwenye ufahamu, miungu ya kigeni come out!
Katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu Kristo. Na kwa nguvu za Roho Na kwa neno la Kristo. Miungu yote ya kigeni kwenye kizazi, kwenye mfumo mzima wa kizazi, kwenye mwili mzima, kuzunguka kiuno, kwenye uti wa mgongo, maeneo yote ya ovarian tubes na fallopian tubes, katika jina la Yesu Kristo, kwenye uterus, maeneo yote, kwenye kitovu, maeneo yote, miungu ya kigeni imevuliwa katika jina la Yesu Kristo, kwenye nafsi, kwenye ufahamu, miungu ya kigeni Come out!
In the mighty name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kichwani, kwenye mishipa ya fahamu,
Kichwani, kwenye mishipa ya fahamu,
maeneo yote ya fahamu, Come out!
maeneo yote ya fahamu. Come out!
Unajua ile joka na vijoka vingine vyote linavong'oka saa hiyo, linavong'oka saa hiyo, linaachia mpaka linanyonya mpaka na kuondoka na ile sumu yote ambayo walikuwa wameweka kwenye ufahamu.
Vyote vijoka. Yes. Yes, wameondoka na sumu yote.
Ndio maana wakati mwingine unajua mtu hata hujielewi kwamba una miungu umebeba, kwa sababu ufahamu umeshikiliwa, umekamatwa, umefungwa. Kwa hiyo hakuna matunda. Yaani unatembea ni kama vile mtu ambaye ni mwenda wazimu. Ukimwambia unatembea uchi, yeye anaona ni kawaida tu. Kwa nini? Ufahamu umefungwa. Ng'oka sasa, jivue sasa, kama ambavyo umeng'oka.
Ng'oka sasa. Jivue sasa. Kama ambavyo umeng'oka.
Jivue kwenye huo mwili kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo.
Jivue kwenye mwili. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa neno la Kristo.
Come out!
Come out!
Miungu yote uliovikwa, uliovalishwa,
Miungu yote uliovikwa, uliovalishwa,
ing'oke na kuteketea.
ing'oke Kuteketea katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo, miungu yote katika jina la Yesu Kristo, miungu yote kwa damu ya Yesu Kristo, miungu yote kwa nguvu za Roho Mtakatifu, miungu yote kwa neno la Kristo.
katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo, miungu yote katika jina la Yesu Kristo, miungu yote kwa damu ya Yesu Kristo, miungu yote kwa nguvu za Roho Mtakatifu, miungu yote kwa neno la Kristo. Bwana Yesu, Roho Mtakatifu, Mungu Baba, tunamtoa sasa Glory kwenye hilo shimo, kwenye hilo gereza, tunamtoa sasa katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo.
Bwana Yesu, Roho Mtakatifu, Mungu Baba, tunamtoa sasa Glory kwenye hilo shimo, kwenye hilo gereza, tunamtoa sasa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo.
Mpe Bwana Yesu makofi.
Haleluya.
Glory. Hongera. Nini kimetokea?
Nilikuwa kwenye shimo.
Unasema
Nilikuwa kwenye shimo.
ulikuwa kwenye shimo, shimo lenye matope, maji, lami,
Shimo tu lenye giza.
lenye giza. Ulikuwa na nani huko shimoni?
Sikuwajua, ila wakati nataka kutoka wakawa wananivuta.
Nani walikuwa wanakuvuta?
Ni watu tu.
Ni watu tu. Na wao walikuwa shimoni, walikuwa wanakuvuta miguu au mikono?
Miguu.
Miguu. Alafu ikawaje?
Ndo nikajikuta niko juu.
Ukajitahidi ukajikuta huko juu, na kule shimoni ikawaje? Hiki kinachomalizika sasa hivi ni wale ambao walihusika kumweka shimoni. Maanake Mungu anachofanya ni kwamba lazima aangamize, kama ambavyo Hamani alitundikwa kwenye eneo ambalo alikuwa amemwandalia Mordekai. Kwa lazima waangamizwe na ile shimo lifutwe, lifunikwe, livuliwe, ili ya kwamba wasije tena wakamtumbukiza mtu mwingine. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ile miungu imeshang'olewa, imeshavuliwa, na yule aliyekuwa anahusika na hiyo miungu, mfano wa Labani aliyekuwa shimoni na shimo lake,
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo. Teketea kwa damu ya Yesu Kristo. Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
imekwisha katika jina la Yesu Kristo.
Imekwisha katika jina la Yesu Kristo.
Ehe. Vipi? Tena sasa hivi umekuja na tabasamu zuri, yani hapo ndo kwamba you are real delivered, kwamba hapo ndo umefunguliwa, sio mwanzoni bado ulikuwa na ukakasi ukakasi. Yaani kuna tabasamu zuri kweli umeliachilia. Imekuwaje Glory?
Amen. Nimejikuta ni baada ya kuwa wakati natoka kwenye shimo lile lenye giza, walikuwa wananivuta miguu. Nikajikuta nimetoka niko juu. Namshukuru Mungu nimefunguliwa.
Amen.